I thought the kid will die quicker.
My kid.
Sijui ni nani, akamwambia I have given him glasses for 2 months and na bado hajaanza hata kuhara. Akamwambia what did your mom say? Alisema nikisiaga glasses huyo mtoto atakufa ni kama ako na malaria.
What?
Akamwambia but so far ako tu hapo. Kwanza babake anatafuta pesa aende chess champion April. Akamwambia That's your kid.
That is my kid. Yeah.
Akamwambia do this. Jua mimi na kungoja uje tuishi na mtoto wetu.
Actually tunafaa tuende home. Juu sasa umsi ataharibu tu kila kitu hapa.
Si kuharibu, amekuja kutengeneza.
Na Involvement yenye hata hafai kukuwa involved.
Amekuja kutengeneza juu singejua hii yote. Singejua.
Ah, shautia. Na hujai shautia.
Yeah, I will.
So we go in the house and we talk.
Babe, hata kukugonga naweza kugonga.
Ah ah. Msifikishana
Hata kukugonga naweza kugonga.
Kijana, hebu toka twende.
Lakini mimi
Ndio nimekwambia toka twende, sije tutashinda hapa. Toka twende, si nimekwambia hivyo. Hebu toka we.
Hata mimi naenda.
Hakuna kesi nini unaanza kuongea hapa. Twende, tokeni twende.
Mimi afande.
Wacheni kwanza kuongea mambo mengine hapa sielewi.
Anafaa aende.
Tokeni twende, si nimesema?
Sisi tumeshikwa na makosa gani?
Ndio nakwambia toka twende. Hivyo ndio nakwambia. Hebu toka twende nani? Toka. Hapa si kwenyu unataka kulala. Toka twende. Si utoke. Hebu toka mama twende.
Hata mimi afande nataka naenda.
Hebu toka, fungua mlango twende. Mimi sitaki kuongea mambo mingi. Toka twende.
I thought the kid will die quicker.
My kid.
Sijui ni nani, akamwambia I have given him glasses for 2 months and na bado hajaanza hata kuhara. Akamwambia what did your mom say? Alisema nikisiaga glasses huyo mtoto atakufa ni kama ako na malaria.
What?
Akamwambia but so far ako tu hapo. Kwanza babake anatafuta pesa aende chess champion April. Akamwambia That's your kid.
That is my kid. Yeah.
Akamwambia do this. Jua mimi na kungoja uje tuishi na mtoto wetu.
Actually tunafaa tuende home. Juu sasa umsi ataharibu tu kila kitu hapa.
Si kuharibu, amekuja kutengeneza.
Na Involvement yenye hata hafai kukuwa involved.
Amekuja kutengeneza juu singejua hii yote. Singejua.
Ah, shautia. Na hujai shautia.
Yeah, I will.
So we go in the house and we talk.
Babe, hata kukugonga naweza kugonga.
I will
Ah ah. Msifikishana
Hata kukugonga naweza kugonga.
Ate no ucio mureta icio iratu usitolee viatu hapa. Huku kwangu uingi. Huko kwangu uingie. Enda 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 kabisa. Wewe umenikosea heshima mpaka nikasaga. Umai. Asa, hapana. Kwanza wewe nani mbaya sana. Tokeni nje. Toka huku kwangu utakuwa ukiingia. Utaingia.
Sasa nani ofisa amemuita, kwa nini mnatufukuza?
Hata kama ni afisa, hata ingia.
Waongelee nje. Muongelee nje.
Hata ingia.
Muongelee nje.
Utarara, hii mambo yote ni yako na unaniletea hapa. Unaniingiza kwa mambo yako.
Si ofisa ameitana vizuri tuongee venye tulikuwa tunaongea.
Hamwezi ingia kwa nyumba yangu, huyu hawezi ingia hii nyumba. Amenikosea heshima, alisema ati mimi ni mama mkora. Hiyo ni kuongea aje? Hii nyumba huwezi ingia, wakati uliingia ilikuwa ya mwisho. Tokeni afisa tuongelee hapa.
Sikiza, mimi kitu sitaki ni mambo ya ugomvi, unasikia? Mimi nataka tu venye mmenielezea kila kitu uniambie mama. Mimi hata sina muda wa kukaa hapa, mmenikaisha hapa sana. Na kwa sababu mmenikaisha hapa sana, mimi kenye nataka tu ni kuondoka na nyinyi tuende station. Mimi hatutashinda hapa tunaongea kitu moja. Hamtaniweka hapa mnanizungusha huko na huko. Si ati nimekosa kazi ya kufanya. Mpaka kuna wengine hapa mnanichelewesha na wao.
Huyu ndio mwenye maneno.
Ndio nakwambia mimi mnanichelewesha. Wewe sikia, usikuwe na hiyo kelele.
Huyu ndio mwenye maneno.
Wewe pamoja na hawa watu wote nyinyi ni kitu moja, tunaenda na nyinyi station.
Mimi hakuna makosa nimefanya.
Unanisikia? Ndio nakwambia wewe unasema hakuna makosa umefanya, lakini wacha nikwambie wewe pamoja na huyu mama na huyu msichana mnaenda ndani. Hebu nini hiyo gari iko wapi?
Mimi si wa hapo.
Hebu niambie wasongeshe hiyo nini haraka.
Hizo ndio naona kwa nini ni huyu.
Mnaniekelea mimi. Hapana, mimi sasa
Hiyo ni yako.
Nisikize, mtaongea kenye mlikuwa mnafaa kuongea ama mtazidi kuongea kulaumiana?
Baba Jeria, huyu ndio mwenye shida zote. Huyu ndio mwenye shida.
Mtaongea kulaumiana?
Mimi siwezi enda.
Mtaendelea kulaumiana ama ni kuongea?
Huyu ndio aliambia wabo hiyo mambo.
Sasa mimi
Wewe ndio unaweka mtoto wangu kwa shida.
Nani anafungua mlango huko?
Ulimwambia.
Uongo, uongo kabisa.
Ulimwambia.
Mimi sikufanya kitu. Si wewe ndio uliweka hiyo sumu kwa chakula.
Uliniambia ni nini?
Na mkaongea.
Wewe ndio ulimpea hiyo idea.
Sikuwaifanya. Yeye ndo idea yote ni yake. So yeye
Yes.
Ndio ate mtoto wako Ezra apate mali ya huyu.
Si, kama itabidi tufungue mlango au kwenda ndani. Yes sir.
Hii.
Yes sir.
Isipokuwa wapo.
Hapa ndani kuna hao watu wanaleta kusumbuana hapa. Nataka msongeshe gari karibu hao na watoa ndani. Tunaenda ndani.
Umesikia yeye amekubali
Hawa sasa wacha nione venye wanafanya.
Ni wewe.
Tupeleke ndani sasa hivi.
Ni wewe.
Wewe kubali makosa, uachane na watu waishi maisha yao venye wanafaa waishi.
Ulikuwa unataka
Sikiza bro. Hamtanichelewesha hapa. Fanya hivi. Hebu tuondoke. We pita tuende ndani.
Enda na huyu.
We twende.
Enda na hawa.
Songa songa.
Huyu ni mtu mbaya sana.
Wewe sikiza, sitaki tuongee mambo tunaongea. Ndio nakwambia hauna makosa lakini tuende station tuandikishe. Mama, hebu tuende.
Hata mimi.
Eh, tuende. Toka tuende nani? Fanya hivi.
Hata mimi.
Hebu toka tuende.
Baba Ezra, wewe kila mtu aongee ukweli yote kama mtaki kushikwa kupelekwa ndani.
Mbona mnanizungusha hapa kila mtu anaongea?
Huyu ndio mwenye kuleta Wambui maidea mabaya.
Mimi sikusikizi wewe.
Wewe fanya hivi.
Si ni yeye ndio alikuwa
Ndio nakwambia sitaki mwanze kunizungusha hapa. Hebu semeni ukweli wa mwisho hapa, tutaki kusumbuana.
Tumesema mambo yote imekuja na huyu.
Ndio hawa wote. Ndio hawa wote.
Huyu anataka msana wangu aharibu boma yake.
Ndio nakwambia fanyeni hivi tuondoke twende station.
Wewe ndio culprit.
Wewe ndio uliletea msana wangu mambo ya kubomoa boma yake.
Wacha tuone kama mtoto utampata ukiwa Wacha tuone kama Wewe ndio ulikuwa na idea.
Mimi nilipika hiyo chakula. Mimi nilipika hiyo chakula. Idea gani?
Hiyo wewe ndio umeleta.
Acha nikwambie, alikuwa anataka mimi nikae na yeye, wewe uende. Lakini mimi hakuna kitu nilifanya.
Uliendaje hadi hiyo idea ikakuja kwenu nyinyi wawili mkaanza
Yeye ndo aliitoa. Juu anataka mimi nikae.
Idea?
Sijui anataka nibaki na yeye.
So mniue mbaki nyinyi.
Kwa hivyo niulize, tutashinda kuongea hii tu tunaongea hapa tukizunguka mahali pamoja. Hakuna kitu kingine tutaongea. Ni kuzungushana tu.
Mara moja.
Hakuna, mimi niitikie nini?
Itikie tu makosa yako.
Niitikie nini? Mimi sijafanya, mimi hata sikuwa hapo.
Acha kuletea watu vitu zenye
Mimi hata sikuwa hapo. Mimi hata sikuwa hapo. We tu umai niona tukikaribia hata mahali kwake.
Hauko si ulikuwa unataka tubaki na wewe? Si ulikuwa unanitaka?
Si mimi nilishalipa mahari.
Si unanitaka?
Si nililipa mahari.
Si unanitaka?
Si nililipa mahari.
Si unanitaka?
Hata kama
Juli lipa mahari, si unataka nikuje kwako tukue bibi na bwana?
Kuliendaje hadi mkaanza kutakana? Okay, kuliendaje?
Alilipa mahali gani?
Alikuwa kitambo.
Mahali gapi?
Yes, ndiye baba ya mtoto.
Si nilituma.
Okay, what was the idea?
He's obsessed with me.
Wow.
Wewe fanyeni hivi, mimi sitaki mnipotezee time. Wewe kijana, hebu toka tuende.
Lakini mimi
ndio nimekwambia toka tuende, sije tutashinda hapa. Toka tuende, si nimekwambia hivyo. Hebu toka we. Hakuna kesi ni nini unaanza kuongea hapa? Tuende, tokeni tuende. Wacheni kwanza kuongea mambo mengine hapa sielewi. Tokeni tuende, si nimesema?
Sisi tumeshikwa na makosa gani?
Ndio nakwambia toka tuende. Hivyo ndio nakwambia. Hebu toka tuende nani? Toka. Hapa si kwenyu unataka kulala. Toka tuende. Si utoke. Hebu toka mama tuende.
Hata mimi afate nataka.
Hebu toka, fungua mlango tuende. Mimi sitaki kuongea mambo mingi. Toka tuende. Ndio nakwambia toka twende. Sina kwambia tembea ama usikii. Mama toka twende, fungua mlango pale. Si ile gate ni yako. Hebu ende tufungulie mlango.
Huyu ndo anafaa aende. Huyu ndo anafaa aende.
Kwa nini mnataka kunisumbua hapa na kunizungusha kila wakati hivyo? Hatutashinda kufanya kitu moja hapa, tunashinda kitu moja hapa. Kama nyinyi ni suspect, twendeni mpaka station.
Hata mimi ni suspect.
Wote, wote wachukue wote.
Unasikia yeye amekubali yako na makosa aende. Eh?
Nani anafaa kwenda sasa?
Wewe fanyeni hivi, tuondokeni twende station. Mimi mambo mengi sitaki kusikia. Hatutashinda hapa tunaongelea kitu moja.
Hata mimi afate, na unaona mimi ni mama yako kabisa.
Ndio nakwambia tuondoke twende station.
Nikiwa tu hivi huu muri kama mama yako na
Mama, wacha nikwambie, mimi nimesema haujashikwa.
Na wenye makosa wamepatikana.
Sijasema umeshikwa. Nimesema ni kwenda station kwenda kuandikisha. Unasikia? Mimi sijasema umeshikwa.
Utafungwa.
Sijasema umeshikwa, nimesema mnaenda kuandikisha statement. Hivyo ndio kitu nimesema.
Naogopa sana.
Sijasema umeshikwa. Nimekuambia tu tuende uandikishe statement kila kitu. Twende.
Wewe hakuna mahali huko. Wewe hakuna mahali huko kwa hii familia yangu.
Basi hiyo mahari kidogo yenye nililetwa nilirudishwa basi. Mimi hata
ashajisema hoja yake ni mahali yake.
Sasa mnafanya mshikane mwende station mkisikizana.
Mimi hata hiyo maneno yenu hata sitaki.
Sasa hadi mimi unaniachilia tu niende, alafu mtoto anabaki na nani?
Nitabaki na Mark.
Ubaki na mtu yoyote?
We nani? We nani? Wacha hizo story unaongea hapa. We unapanga mambo gani? Kwani umesikia? We nimekuambia twende station mwende kuandikisha. Mambo ya watoto mnapangana nini hapo? Hebu toka twende. Ni nini mnaanza kupanga hapo? Mama, hebu twende twende unifungulie mlango. Mimi mnaanza kunichokesha na mambo yenyu mnaongea hapa. Toka twende. Mnaongea vitu gani hapa? Mama, tembea tu. Hakuna mtu anakushika. Mimi nimesema tunaenda kuandikisha tu statement. Fanya hivi. Hebu fungua mlango twende.
Gutire.
Niĩ ndi kũndũ ndĩrathiĩ.
Ule ndio anafaa aende. Unafaa kukiwaongoza.
Niĩ ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ.
Wewe.
Kwa hiyo
Fungulieni gate.
Hebu fungua mlango tuende tafadhali.
Niĩ ndirathiĩ kũndũ.
Ule ndio anafaa atoke.
Niĩ njugire wakiri wakwa njĩra. Nilisema roya wangu ako kwa njia.
Na ndio nakwambia masaa yote umezungumza mpaka saa hii.
Na siwezi toka hapa bila yeye.
Huwezi kutuweka hapa hii masaa yote unatuongelea.
Anakuja amenipigia akasema gari imeleta shida.
Ndio nakwambia amekupigia ukiwa wapi na tumekuwa na wewe hapa. Mbona unataka kuleta uongo? Amekupigia saa ngapi?
Nikuonyeshe message.
Ndio nakwambia fanya hivi, wewe fungua mlango sisi tuondoke.
Nikuonyeshe message.
Wacha kusema mambo amekupigia.
Sifungui Muulize kwani lawyer amefanya
Hai, hapana. Hatuwezi shinda hapa mnatupeleka hivi.
Pia nyinyi na makosa ishaonekana, hata si wenyewe.
Mimi sikupika hiyo chakula hapana.
Makosa ishaonekana, ni wewe mwenye makosa.
Mimi sikupika hiyo
Wewe ndio mwenye makosa.
Mwenye idea ndio mbaya sana.
Unataka sisi wote mtuweke kwa shida
Ona sida ukikuja hapa kuniambia nataka Wambui.
Najitafutia pesa yangu.
Najaribu kukwambia Wambui alipata bwana, unashinda ukisema hapa unataka Wambui. Ndio sababu nampea idea za kumtoa kwake.
Wewe hata
Unampea idea za kumtoa kwake.
Msichana wako ameolewa. Uliniambia ameenda
Si kukuambia.
Ukinipatia idea ya kupatiana, tulikuwa unapatia Chupa zilikuwa zinapatiana, ni hiyo idea ulikuwa unaniambia.
Ulikuwa unafikiria kwa huku.
Kwa hivyo sasa kila kitu mnaelewa. Na ndio
Yeye ndo aliniambia, lakini sikufanya.
Na ndio kwa sababu simu yako ndio tumepata hiyo message tuondoke twende station. Ni nini tunaongea?
Kupata haina shida kupata.
Huyo.
Mama kama hakuna kitu umefanya.
Haina shida kupata.
Siende station uandikishe.
Mimi siendi mahali.
Ndio huyo. Ndio huyo.
Na ni hebu niitie hiyo nini? Hebu niitie Daniela afande. We, hebu niambie afande akuje.
Akaniambia na inaonekana hadi kwa messages.
Sikufanya.
Ndio nakwambia tufungulie gate tuondoke tafadhali. Fungua gate. Fungua gate tunataka kutoka. Ni nini mnafanya na sisi hapa ndani? Hebu fungueni gate tutoke mama, kwa heshima yako. Hebu tufungulie gate tafadhali. Tufungulie hiyo gate tunataka kutoka.
Ile geti mnataka kunibeba kia nguvu.
Ndio nakwambia fungua gate tunataka kutoka.
Na nitaenda huko kama roya wangu ako hapa.
Ndio nakwambia fungua gate tunataka kuondoka.
Na yeye ako karibu anafika sasa.
Afande wote.
Siwezi enda bila yeye.
Wako na njama. Ni wao tu ndio wako na.
Umesikia huyu vile anaongea? Huyu ni mũndũ mũũru mũno. Hata sikuwa najua ni mbaya hivyo.
Hata mimi nashangaa saa hizi.
Anakuja kuharibu.
Tulianza kuniambia stories za machupa, nilijua.
Anaharibia msana. Anaharibia msana wangu.
Nilikuwa tuna kuentertain.
Mama Mark.
Kwa nini mnajaribu kuleta mchezo hivi?
Mimi siendi jela juu yenu. Siwezi.
Oh, trust me, unaienda. Hiyo jela unaenda
Utaenda juu yako, si juu yetu, juu yako.
Makosa yako na obsession yako. Unafaa uniachane mimi na mzee wangu tukakaanishe vile tunafaa tukaanishe.
Na mtoto wetu.
Na amani.
Na mtoto wetu.
Si mtoto wako tu ameishi kukaa hapa na mama.
Unaweza nilipa?
Mimi ndamchukua.
Hata ushaiambia madhi hapa asante.
Nikikulipiza
Mlea sahi. Naweza mlea sahi.
Nikikulipiza kukaa na huo mtoto unaweza nilipa kweli?
Hawezi. Hawezi.
Naweza.
Hawezi.
Ati mtoto akisamuka usiku ni mimi, kukimbiza hospitali ni mimi.
Hawezi lipa kitu.
Kupikia.
Ndalipa.
Hajai kuwa present. Hata mimi ndo ni mjinga, mimi ndo nimekuwa mjinga na kuinvolve kwa maisha ya mtoto mwenye huko unataka in the first place. Ungemtaka
Mimi mwenyewe sitoki hapa.
Saa hii
Fungulia gate.
Mimi mwenyewe siwezi toka hapa.
Fungulia gate.
Sababu sasa tuwezi lala huku. Tuwezi shinda tumelala huku.
Wewe mwenye uko na kwako, si ungekaa huko? Ulikuja kwa wenyewe kufanya nini? Ulikuja kwa wenyewe.
Wewe na huku afande, na hata jana ulikuja hapa ukapiganisha watu.
Madam, nataka nikuulize tu mara ya mwisho mama, kwa swali ya mwisho kabisa na siongee ingine. Hii ingine mimi mwenyewe ndio nitachukua ile hatua nitachukua. Sisi tuko hapa kwako ndani, hatuko nje tunakwambia tufungue mlango tuingie. Tuko ndani tunakwambia tufungulie mlango tutoke nje. Mlango unafungua ama ufungui? Nataka tu jibu moja, no ama yes.
Si unasema tunatoka nje munipeleke ndani.
Mimi nakuuliza tu swali, unatufungulia mlango tutoke ama haufungui?
Nangojea roho yako karibu.
Hauwezi kumngojea na sisi hapa. Mimi nataka kuondoka.
Ako karibu.
Masaa nimekaa hapa nimekaa sana.
Na nikifuku Na si umesema- na si Na ukatasa huu kijana kunitusi.
Unasikia? Nimekaa hapa sana. Nataka kutoka niende. Ndio nakwambia fanya hivi, tufungulie kama unafungua mlango tunataka kutoka.
Neno wakora si ni matusi. Eh?
Kama unafungua mlango fungua, nataka kutoka.
Utaenda jela.
Si umesema unaenda na mimi.
Ndio nakwambia fungua mlango tuondoke. Sivyo nakwambia fungua mlango.
Ngoja roho yangu akuje.
Hapana mama, tutafika hapo. Wewe tufungulie mlango tutoke. Wache mambo maanza kuongea na mama ya maloya. Fungua mlango nitoke.
Mimi siwezi
Hapana, fungua mlango, nitafanya sasa cha nguvu. Mnataka sasa nifanye nichukue hatua.
Mimi siwezi bebwa kwa nguvu.
Fanya hivi mlango, fungua mlango nitoke.
Hauna hadi roho yetu afike.
Wetu afike ndio tunataka.
Hapana, fungua mlango nitoke.
Siwezi.
Wananiwekelea.
Kwa nini mnaanza kukuwa na mambo mengi?
Afande pia unasiwa umeona tu kila kitu. Mtu mwenye anafaa kwenda ndani si ni huyu.
Na ndio nakuelezea fanya hivi. Ndio nimekuambia nyinyi mtaenda kuandikisha statement. Na sasa tutoke tuendele mpaka huko.
Mambo imejitokeza mwenye mambo hiyo ni huyu.
hapa. Huyu ndo anafaa aende ndani.
Na unakuwa mkali kwangu.
Na fungua mlango nitoke. Si nimewambia mfungue mlango nitoke. Ni nini tunasumbuana? Si mfungue mlango nataka kutoka. Kwani nitashinda hapa ndalala hapa? Na kwa nini ufungue mlango?
Utarara hapa.
Wewe utanipangia venye nataka kutoka.
Roho yako hapa chini hapa maziwa ni kukuja nakuja.
Nakwambia, hautanipangia mambo nataka.
Unasikia?
Lawyer ako kwa njia anakuja.
Hautanipangia venye wewe unataka. Wewe fungua mlango nitoke.
Unajua kila mtu ako na right yake, na mimi hutanibeba kia nguvu bila lawyer.
Na ndio nakwambia na wewe hutaniweka hapa kwako. Siwezi kukaa hapa kwa unaniweka hapa kwako nifanye nini?
Sasa
Si ufungue mlango nataka kutoka.
afande. Hapa niko na emergency.
Mhm.
Hii vitu inataka pesa. Hii argument yote hapa hii yote hata sisikii nini inaendelea. Mimi nataka venye huyo mtoto wangu atasimamiwa, mtoto atengenezwe. Hiyo ingine ikiendelea
Ishajitoa kiini ya kila kitu, ishajitoa.
Na mimi pia nataka mtoto wangu.
Isha we nyamaza, wewe hata ufai kuongea,
Na hakuna haja tuargue,
Mimi naenda
wewe nyamaza.
mtoto wangu anaugua huko na tumekaa hivyo.
So baby, kazi yote ni pesa tu unataka. So umeanza tu hii drama yote juu
So okay,
Juu ya pesa.
unataka pesa kutoka kwetu.
ndio nauliza atafanya nini mtoto?
Nani atafanya nini? Hizi vitu tunajua kama ni za ukweli. Si mimi nimekaa na Njihia nishaiona akifanyikiwa na kitu chochote.
Nakuuliza, hizi zote ni mimi nimeandika?
Sema ukweli.
Hizi zote ni mimi nimeandika?
Ulikuwa unataka kuua mtoto.
Mumelipa daktari. Wewe nyamaza.
Ni mimi nimeandika hizi mama Jehia?
Wewe nyamaza. Wewe nyamaza.
Mpaka picha imelipwa daktari.
Hii ni
Siwezi nyamaza.
Sisi ni vitu mnaweza tafuta. Kwani si ni kitu
gani natafuta wapi?
Siwezi.
Ni
rahisi tu mnaweza enda kwa
Natafuta wapi?
nini ifanyikage Kenya hii?
daktari.
Mama Mark.
Msituletee pia nyinyi.
Eh.
Ni pesa unataka.
Mama Mark.
So hii kazi yote ni juu unataka pesa kutoka kwetu. In short.
Even if hata ukinipea pesa na inanisaidia nini? Niko na pesa zangu.
Na si basi wewe ndio utumie na hizo emergency unasema unaambia afande hapa anataka pesa za nini?
Okay, hizi zenye nimetumia ni wewe umenipea?
Na wewe ndio umefanya hii
Anataka
Ndio nakuuliza, zenye
kazi, kwa nini
pesa za nini?
nimetumia ni wewe umenipea?
unataka?
You're contradicting yourself wewe mwenyewe.
Mama kuna juanga niko na pesa, si ndivyo?
Sasa wewe unataka aje? Unataka familia yako ama unataka makesi?
Mama,
Unataka tu makesi day night, day and night, day and night.
hatujaigombana na wewe.
Lakini leo unataka tugombane.
Ndio unaniforce tugombane.
Leo unataka tugombane.
Ndio unaniforce tugombane.
Hii ni mambo ya pole pole. Tukae tu chini vizuri.
Ama afisa amekuja akakuongelesha hutaki kuongea, unataka tufanye nini?
Watu nyamazie.
Unataka tufanye nini?
Hakuna, mimi siwezi nyamaza.
Hii kitu ni very simple. Fanya hivi.
Mambo ya
Itisa huyu pesa.
Afisa, huyu
nani huyu mzee anaitwa nani?
Wambui, ni eti ũyũ
anasema
Huyu
mbeca.
mimi nataka kusaidia.
anaitwa nani? Eni.
Ni eti ũyũ mbeca icio.
Kitu simple. Kitu simple.
Mimi sijui huyu.
Huyu.
Nani?
Mam sijui huyu.
Mimi.
Huyu ndio mwenye hii shida
Mimi hata mimi.
Baba J,
yote.
Hapana, saa zingine mtu hukaa chini anafikiria yeye ndo mwenye makosa.
Baba Mark, nataka tufanye hivi.
Wewe si ndio ulipika hiyo chakula?
Mimi naweza kusaidia.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Wewe si ndio ulipika hiyo chakula?
Mko na eka 2 ya shamba, ni kweli? Si yenye uliachiwa na wazazi wako. Uuze hiyo shamba portion, ufanye nini? Utransfer, uende utibu huyo mtoto. Mambo ingine yote itaenda imejieka tu polepole. Unaona? Do you have all the documents?
Yeah, I have it.
Uko na documents zote?
Niko nazo.
Uko nazo, uko sure?
Niko nazo zote.
Uko sure? Juzi mimi ndo niko nazo.
Ama ni wewe uko nazo? Ulichukua lini?
Ni mimi ndo niko nazo.
Guy.
Ulichukua lini?
Basi mpatie documents zake yeye alipe shamba, story ishe.
Na haina shida, nitampatia, lakini hii mambo yote ya kuingiza askari sijui nini tunaweza fanya
Na how come ngojea, ngojea.
Sasa mama, wewe ndio
Ngojea.
peke yetu.
unaendelea kuleta kesi kubwa.
How comes ulichukua documents zangu ukajiwekea?
Si unaleta kesi inakuwa kubwa. Tuondoke na wewe mpaka station.
Mimi ndo mama wa nyumba. Mimi
Ulize
Ndio
ndo mama wa nyumba.
Mama wa
nakwambia kwa sababu
Documents
nyumba ni kusema nini?
umeleta hii sasa inaonyesha ukweli ni mama.
ziko kwa nyumba, ni mimi nafaa nijue kwenye ziko kwa nyumba yangu, niziweke vizuri.
Sasa ndio nakwambia hiyo ndio tutaondoka.
So
Na
Ndio
mimi
ulikuwa na legal
Na wanataka
mambo mnaendelea kucomplicate kila kitu.
gani ya kuchukua documents zangu?
Afisa hawa watu
ulikuwa umeziweka
Na wanataka kuniwekelea.
tufungue ile mlango tutoke.
wapi? Si ziko tu kwa nyumba na mimi ndo najua penye nimeziweka for safety.
Mama Mark. Mama Mark.
Si nyumba ni wenyu wawili na iko kwa hiyo nyumba.
Nani anapanganga nyumba? Nani hutengeneza vitu za
Hebu fanya hivi.
Unaona hiyo mambo nani, kuna ukweli hapo ndani.
nyumba? Si ni mimi mama.
Unaona hiyo message ya huyo mjamaa?
Na mimi ndo najua kwenye vitu ziko.
Wewe fanya hivi tuondoke twende.
Na mimi ndo nimeziweka.
So vitu zote mlikuwa umesanya ukae nazo.
Mama fanya hivi tuondoke twende.
So nikikufa uta struggle. Si ndivyo ulikuwa unataka?
Hasiko hapa kwangu, siko kwako kwa nyumba yenyu na huyu.
Mimi ndo nimeziweka for safety.
Ajina ni mimi nilikuwa naweka documents zote. Uliweka ukiwa nani sasa kwanza?
Mama, ulinioa kwa hiyo nyumba nikuwe nini?
Akiwa bibi mwenye nyumba.
Document.
House manager as post of your wife.
Wacha nikuulize, ngojea. Hebu nyamaza kwanza.
Mimi ndo nashughulika na kila kitu kwa hiyo nyumba.
Hebu nyamaza. Nyamaza.
Hey.
Sio ndio mlikuwa mnataka kuiba mkiwa wawili?
Document zetu nyumbani, za kwetu nyumbani.
That was your plan, mumuibie shamba.
Na nani? Na nani? Wewe nani alikupatia kazi ya judge?
Mrudisheni.
Wewe ni judge.
Nakuuliza mama Mark.
Unafaa ujudge maisha yako before uanze kuingilia maisha ya wengine.
Hebu niongelee, hebu niangalie.
Wewe ni mdomo tu narusha.
Wewe
Document za kwetu
Lala
rusha tu,
nyumbani.
jela.
rusha tu vizuri hapo na leo ndo nalala jela.
Lala jela leo.
Wewe ndo unaingia huko, acha nikwambie.
Document za kwetu nyumbani ni wewe uko nazo.
Mimi nimeziweka, mimi ndo nimeziweka for safety.
Aje?
For safety.
Safety gani na mnataka kuniua ndio ubaki nazo?
Mimi sitaki kukuua Mungu wangu.
Tuvunje hii mlango tuende.
Ni
Leta funguo Wambui, nifungulie hawa watu waende.
Wewe ambia wafungue hiyo mlango, ambia wafungue mlango.
Tufungulie mlango.
Leta funguo.
Hebu fungua hiyo mlango ama ifunguliwe huko.
lakini msiende na baba Mark.
Fanya hivi mama, sisi tunaleta vunja hiyo mlango kama ambia afisa vunja hiyo mlango.
Tufungulie mlango.
Kwani angalia nini hapo mlango vunja.
Sasa nyinyi mnaenda huko, mnataka kuvunja.
Tufungulie ama
Kufungua ama kuvunja.
Mvunje na nyinyi mjue lawyer anakuja.
Kuna mlango mnakuja, wacha
Ndio nakwambia haitutishi wewe, vunja hiyo mlango.
Kama ni kesi mnataka tutaiweka vizuri.
niwafungulie. Lakini mi siendi ndani.
toka na wote.
Hebu toka, toka twende.
Mi siendi ndani.
Chukulia document zangu.
Tembea hivi twende. Wacha mambo mengi uko nayo.
Ya andũ aya nao mandeheire gĩthĩ gĩthĩ gĩkĩhana atĩa?
Hebu toka. Toka twende.
Ĩ? Haiya. Kaĩ mũndũ akoragwo nĩ maũndũ atĩa?
Na mimi utahingura kweli? Na utafungua mlango mam surely?
Wacha watoke.
Wewe toka, wacha kuongea mambo mengi unaongea. Wewe kumbe ni criminal unaanza kuongea hapa vitu zingine.
Wameniletea mambo.
Una vitu pesa wenyewe mpaka umeficha.
Sasa mimi niko
Wacha watoke
Kama wewe ulisema
nimeficha wapi? Ziko kwa nyumba.
waniondolee hii shida.
Hebu niangalie pale document
sikiza, kama umeweka hizo vitu na message iko kwa simu
Lakini mi siendi
Afisa,
yako ni nini ingine?
ndani.
unaweka nani na nani ndani?
Mi hakuna ndani naenda.
Wewe hawa ni wawili wanaenda ndani, huyu na huyu. Na pamoja na shoshoto naenda naye kuandikisha statement.
Mama.
Hebu twende.
Soso aendi.
Toka twende, unarudi nyuma unaenda wapi? Hebu tembea twende.
Wacha mambo mengi uko na madamu, toka. Sitaki nitumie nguvu, sawa?
Tokeni, tokeni.
Nisitumie nguvu kwanza kuongea kushughulika na wewe, sawa? Toka haraka.
Endeni na huyu, huyu ni mbaya sana.
Wacha kukuwa na mambo mengi uko nayo.
I thought the kid will die quicker.
My kid.
Sijui ni nani, akamwambia I have given him glasses for 2 months and na bado hajaanza hata kuhara. Akamwambia what did your mom say? Alisema nikisiaga glasses huyo mtoto atakufa, ni kama ako na malaria. Akamwambia but so far ako tu hapo. Kwanza babake anatafuta pesa aende chess champion April. Akamwambia That's your kid.
That is my kid. Yeah.
Akamwambia do this. Jua mimi na kungoja uje tuishi na mtoto wetu.
Actually tunafaa tuende home. Juu sasa umsi ataharibu tu kila kitu hapa.
Si kuharibu, amekuja kutengeneza.
Involvement yenye
Amekuja kutengeneza juu singejua hii yote. Singejua.
Ah, shautia. Na uje shautia.
Yeah, I will.
So we go in the house and we talk.
Babe, hata kukugonga naweza kugonga.
Msifikishana
Hata kukugonga naweza kugonga.